Patrick Kimaro ni askari mstaafu wa jeshi la polisi ambaye alitumikia jeshi hilo kwa miaka 36. Patrick Kimaro aliingia kwenye headlines baada ya kujichimbia kaburi pamoja na kujichongea jeneza akiwa hai, huku vitu vyote akisema kwamba vimegharimu shilingi milioni 10 za Kitanzania. Baada ya mahojiano maalum ya Ayo TV pamoja na Millard Ayo pamoja na Patrick Kimaro, mtoto wa kwanza wa Patrick Kimaro anayefahamika kwa jina la Doreen Kimaro ambaye pia ni dada wa msanii Tunda, amesema kwamba yeye hana mpango wa kujichimbia kaburi, lakini mwanzo alikuwa anaogopa baada ya maamuzi ya baba yake ya kujichimbia kaburi.
Kwa jina naitwa Doreen Kimaro, ni mtoto wa kwanza wa mzee Sabasita, ni dada yake na Tunda. Kwa upande wa mzee kujenga kaburi nimeona ni sawa, japokuwa mwanzo ilitupa shida kidogo, lakini this time tunaona ni sawa kwa sababu tumeshakaa hapa, tumelizoea, tunaona tu kama ni jengo tu, tumezoea tu, halituogopeshi kwa sasa. Nao sio kwamba nimefikia hatua kwamba siogopi kiivo hadi natamani kujenga la kwangu, hapana. Ni kwamba yani siogopi, halinitishi. Ndio maana naona ni kawaida mtu kujenga kaburi kwa sasa, kujiandalia. Hata mimi siogopi, na hapana. Mimi sina mpango wa kutengeneza kaburi langu, ila nimekaa hapa nimeona alichofanya baba, nimeona sio kitu cha ajabu, lakini sio kwamba nina mpango wa kutengeneza kaburi, hapana. Siogopi chochote, lakini naona sio kwa muda huu, bado ni mapema sana. Kwa mara ya kwanza ile ukisikia kwamba kaburi limejengwa nyumbani, tulikuwa tunaogopa, afu tunajua kabisa ni ndani, tulikuwa tunaogopa, lakini tumekuja tumeshinda hapa zaidi ya mwezi sasa, tunaona ni sawa na halitishi, ni la kawaida, ni sawa. Mara kwanza alikuwa anaogopa kama nilivyoogopa mimi, lakini na yeye amekuja amekaa hapa mwezi mzima, ameona na watoto, ameona watoto, tumezoea.
Hebu tufahamu jina Sabasita lilitoka wapi?
Kwa jumla Sabasita ni nickname yangu. Mimi naitwa Patrick Kimaro. Jina la Sabasita ni jina ambalo limetokana na utendaji wangu kwenye kazi za polisi, lakini pia chanzo chake nikiwa mtumishi kwenye jeshi la polisi, nilipomaliza mafunzo ya awali tu mwaka wa 1987 88, nilipata bahati ya kupata force number za jeshi la polisi ambalo kila askari anakuwa nazo za D7676. Kwa hiyo nilipoanza kazi kwenye miaka 90 kule Arusha, nilikuwa kijana sana by then, nakumbuka wananchi wakawa wanatumia zile 762 za mwanzo, wanaacha hizi kwa sababu 7676 ni herufi nne, wakawa wanatamka hizo herufi mbili tu za 76. Basi likaendelea hiyo 76 76 hivyo mpaka likawa common kiasi kwamba hata wazazi wangu baba na mama ambao sasa wametangulia mbele za haki walishasahau jina la mtoto wao Patrick Kimaro, wakawa wananiita Sabasita. Kwa hiyo asili ya hilo Sabasita, hilo jina ni kwa sababu ya zile force number zangu za jeshi kwa wakati huo.
Na kwenye jeshi la polisi cheo chako kikubwa kabisa ni cheo gani?
Mimi nimestaafu tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu 2023 nikiwa na cheo cha mrakibu wa polisi au kwa maana nyingine ni Superintendent of Police Force. Naam.
Jina lako limekuwa maarufu sana kwenye utendaji wa kazi. Kipindi cha nyuma inaelezwa kwamba uliwakomesha sana majambazi. Hili ni la ukweli?
Sijui wananchi wanalichukuliaje, lakini hakika niseme tu kwamba ninamshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufanya kazi hizi vizuri, lakini pia utendaji huo pia ndio ulinifikisha hapa nilipo kwenye cheo hicho. Na niseme tu kwamba kila askari mzuri kipimo chake cha kazi kinaonekana au kinapimwa na raia anayowatendea kazi, anayotendea mema. Ujasiri, utii na haki ni siri ya mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini hivyo vitu nilivitekeleza, na ndio maana Mungu pia akaniwekea mikono yake kuhakikisha nimefikia kwenye cheo hiki ambacho nimestaafu nacho. Siwezi kufikiri ukakamavu wangu ulikuwaje, lakini na hakika Kwa muda wangu wote wa miaka 36 ndani ya jeshi la polisi sikupata kuwa rafiki na mhalifu. Hiyo najua na nitakufa nikiwa hivyo, kwamba hata leo ni raia wa kawaida, lakini mchango wangu bado naendelea kuutoa kwenye jeshi pale ambapo wanauhitaji na sio wahitaji. Naona kuna umuhimu wa kusaidia kwa namna fulani. Tena kwa kipindi hiki ambacho sasa niko huko raia, nafikiri ndio napata nafasi nzuri ya kupambana na uhalifu au kwa kutoa taarifa au kukemea kwa familia na jamii inayonizunguka kwa ujumla, hususan kijiji na kata yangu kwa ujumla, hata wilaya pale inapobidi. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba umaarufu ulitokana na utendaji pia ni sahihi kama unavyosema, lakini pia niseme sikupata kutoa nafasi kwa mhalifu kunichezea. Nilitimiza wajibu wangu vizuri sana kuhakikisha kabisa kwamba ninatimiza wajibu wangu kwa kuhakikisha kwamba nimekula sahani moja na wahalifu, na pengine ndio kazi ambayo niliajiriwa nayo ya kuzuia uhalifu. Kimsingi matukio ni mengi na pengine siwezi kuyaelezea sana, lakini hakika kwenye utumishi wa miaka 36 ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu kwamba siwezi nikisema tunaanza kutaja kila tukio au kwa ukubwa wake, na pengine hata ethics za kazi yangu pia zinanizuia kutamka hayo, lakini pia sioni kama kuna umuhimu. Nachoweza kueleza tu ni kwamba matukio, kwa sababu matukio yalikuwa mengi na ndio niliajiriwa kwa kazi hiyo ya kuzuia uhalifu, palikuwa na competition kati yangu na wahalifu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nilishinda. Nilishinda, ndio maana nikafika hapa nilipo hadi kufikia wakati huu ambao nimestaafu. Na siwezi kusema sasa kwamba ni tukio gani nilifanya likubwa kuliko mengine, hapana, isipokuwa wananchi kwa ujumla na watu ambao nilikuwa na wahudumia kwa wakati huo, wao ndio wanaweza kutoa tafsiri sahihi ya utendaji wangu kwa wakati ule. Lakini ninachoamini ni kwamba nilijaribu sana kutenda mema, na pengine kwa sababu nilikuwa nafahamu ni kitu gani kimenifanya nikaajiriwa, nategemea kuwafanyia nini Watanzania kwa wakati huo, nilijitahidi kutekeleza wajibu wangu kwa wakati huo.
Okay, umehudumu kwenye jeshi la polisi kwa miaka 36 na sasa hivi umestaafu mwaka huu 2023. Endapo labda jeshi litakuhitaji, lione kwamba bado una nguvu au mchango wako bado unahitajika, uko tayari kuendelea na utumishi?
Kwa ujumla mimi nilipostaafu au nilipomaliza muda wangu wa utumishi, sijastaafu ukamanda. Nguvu bado nazo, lakini pia nimestaafu, namshukuru Mungu kwamba akili zangu zinafanya kazi vizuri, mwili wangu uko vizuri, na sisemi kwamba serikali inaweza kunihitaji kwa maana ya kuniajiri, kwa sababu hata sasa hivi bado natumika. Natumika kwa sababu natekeleza wajibu wangu nikiwa nje, ni sawa sana na mshangiliaji. Sichezi ndani, niko nje ni mshangiliaji, lakini wakati huo huo na mchango wangu sana ninapokuwa kiwanjani. Kwa hiyo ninaamini kwamba pia serikali inapohitaji msaada wangu au hata kama sio msaada, chochote kinachohusiana na swala la utumishi kwenye jeshi la polisi au kupambana na kuzuia uhalifu kwa njia moja au nyingine kupitia falsafa pia programu ya polisi jamii, huwa najaribu sana kuhakikisha kwamba najitoa kufanya kazi hiyo bila kujali kwamba kwa sasa nina malipo tena au sina malipo, kwa sababu ni wajibu wangu na ninakereka kufanya kazi hiyo. Naona ni vema kufanya kazi hiyo kwa sababu nimestaafu tu utumishi kwa muda wa miaka ile 36 na miaka 60 ya kuzaliwa, lakini kiafya bado nina uwezo wa kuhakikisha kabisa nimetoa mchango wangu kwa Tanzania kuhakikisha hali inakuwa tulivu.